Mtu aliyevalishwa agano na Mungu ndio topic yangu siku ya leo, katika kitabu cha Kutoka mlango wa 2 kuanzia mstari wa 23. Hata baada ya siku nyingi mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaungua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mstari wa 24. Mungu akasikia kuungua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mstari wa 25. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Hii ni habari ya wana wa Israeli. Biblia inasema kwamba baada ya kuwa yule mtawala wa Misri alikuwa anawajua, yule mtawala ambaye alikuwa anatawala pamoja na Yusufu alipokufa, wana wa Israeli wakapitishwa katika utumwa mkubwa sana, kwa maana mtawala yule aliyeingia baada yake alikuwa ni mtu ambaye hakuwajua wana wa Israeli. Alikuwa ni mtu ambaye hakuwatambua wana wa Israeli. Wakapitishwa katika kilio kikubwa sana, wakapitishwa katika mateso makubwa sana. Biblia inasema kwamba Mungu akasikia, akaona na akawaangalia. Akaona kwamba wanateswa, akawaangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alipoona na akasikia, kile kitu ambacho alikumbuka ni agano. Akukumbuka katika kumbukumbu yake kilio. Na ndio maana unaona kwamba Mungu huwa anaheshimu agano sana kuliko kilio. Katika historia yake, baada ya kuwa ameona hawa watu wameteswa sana na wamewekwa katika utumwa mkubwa, akuangalia historia ya kilio chao, akuangalia kingine chochote kile, lakini aliangalia agano. Mungu anaheshimu agano sana kuliko kilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndio unaelewa kwamba kila kanisa ama kila huduma ama kila mtumishi wa Mungu ambaye anamwabudu Mungu aliye juu, inakuwa ni vizuri akuwe na agano na Mungu. Kila huduma ama kila kanisa ni vizuri ikakuwa na agano la Mungu, kwa maana Mungu anafanya kazi katika agano ambayo ameweka na mtumishi wa Mungu. Na ndio maana unaona katika kanisa mingi sana, ndio Mungu afanye kazi, lazima kukue kuna ile agano yule mtumishi wa Mungu aliweka aliweka na Mungu. Kwa mfano, watumishi wengine huwa wanaweka agano na Mungu ya kwamba mimi nataka nifundishe watu wako, na Mungu anampatia. Sasa siku ile yule mtumishi wa Mungu atakanyanga kwenye madhabahu hivi pa, unashangaa kwamba Roho Mtakatifu anaanza kufanya kazi, kwa maana ameona ama kwa sababu Mungu ameangalia akaona agano hili tuliweka na huyu mtumishi wa Mungu ni kwamba akuwa anafundisha watu wangu. Kwa hivyo anatuma Roho Mtakatifu, Mungu anatuma Roho Mtakatifu, tayari kazi inaanza hapo hapo. Wengine wameweka agano na Mungu ya kwamba wakuwa wanafungua watu, wanafungua maisha ya watu. Na unashangaa kwamba mtumishi wa Mungu akikanyaga kwenye madhabahu hivi watu wanaanza kufunguliwa direct. Kwa maana tayari Mungu anaangalia agano na anaanza kufanya kazi na yule mtu. Najua unanielewa hapo sasa. So ndio maana ni vizuri kuweka agano na Mungu. Ukamwambia Mungu ya kwamba nataka nikuwe na ndoa nzuri, nataka nikuwe na biashara. Mungu akiangalia ile agano ndio ataingia katika kazi kusaidia ili ufanikiwe katika hiyo biashara yako, kufanikiwe katika hiyo ndoa yako, ufanikiwe katika hilo jambo ambao umeweka agano na yeye. Ni vizuri kuweka agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na katika kile jambo ama lile jambo ambao hujaweka agano na Mungu, unapata kwamba inakuanga ni vingumu sana Mungu kuingilia kati. Ndio Mungu atadhihirisha uwepo wake pale, lakini unapata kwamba hakuna kitu kinachofanyika, kwa maana atapoangalia agano anaona hakuna agano tumeweka na wewe. So anakuacha, anaachana na hiyo issue. Biblia inasema kwamba wana wa Israeli wakalia na Mungu akasikia kilio chao, akaona kuteswa kwao. Na alipoona, badala aende akomboe, ikabidi akaenda akamtafuta mtu. Na ndio maana ya maandiko yangu, ndio maana ya topic yangu naosema kwamba mtu aliyevalishwa agano la Mungu. Ameona kulia kwao, ameona mateso yao, ameona utumwa ambao wamewekwa, lakini akaamua, wacha niende nimtafute mtu ndio nimvalishe agano. Akaenda akamtafuta Musa, akamwekea ile agano. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 3, tusome mstari wa 7 pale.
Na wa 8, Biblia inasema kwamba Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao. Maana najua maumivu yao, nami nimeshuka ili kuwaokoa na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka. Hapo ukisoma utapata kwamba Mungu akamwendea Musa. Baada ya kuwa ameona kilio, hajaenda kwa Waisraeli direct, lakini akaendea Musa ndio amvalishe ile agano, ndio atie ile agano ndani ya Musa, akuwe ni mtu ambaye anaenda akiwa amevalishwa agano la Mungu, mtu ambaye anaenda kwa Waisraeli akiwa amebeba yale maono ama ile agano ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kawaida ya Mungu ni kwamba Mungu anatumia wanadamu. Ndio maana yale maandiko yanayosema kwamba mbingu ni mbingu za Mungu, bali nchi amewapa wanadamu. Na mengine anasema kwamba mbinguni ni kiti changu cha enzi, lakini duniani nawekea miguu yangu. Mungu anatarajia kutumia, atumie huo mwili wako, atumie hiyo miguu yako, ili unapotembea ikuwe Mungu ndiye anatembea lakini ndani yako. Ikuwe wakati unapotembea ni agano la Mungu linatembea ndani yako. Mungu akatafuta Musa akamwambia, twende ukawaokoe watu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwa anatumia watu. Akaambia Musa, ingawaje hao watu wanalia, ingawaje nimeona kwamba watu wanateseka, lakini tuende. Utakapokuwa unafanya, utakapokuwa unanyosha mkono kuwaombea watu, mimi ndio nitakuwa ninawanguza na kuwaponya. Ndio wewe ndio utatamka, lakini mimi ndio nitakuwa naongea kupitia kwa kinywa chako. Ndio wewe ndio utakuwa unatembea, lakini nitakuwa natembea nikiwa ndani yako. Kwa hivyo kawaida ya Mungu ni kwamba anambebesha mtu agano na anaenda kumfanyisha kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, ni kweli nimeona kilio cha hao watu. Steve, nimeona watu hao wanateseka, lakini sasa siwezi kwenda mimi. Biblia inasema kwamba Mungu ni roho na hao wamwabudio inabidi wamwabudu ndani ya roho na kweli. Ikabidi akavaa mwili wa Musa akaenda kufanya kazi. Wanateseka, lakini Musa, tuende, nitakutumia ili kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye hicho kilio chako unacholia, anahitajika Musa avalishwe agano, avalishwe maono ambayo uko nayo, aambiwe kile yale mateso unaopitia, ndio aende akuokoe katika ile shida unaopitia, na hapo ndipo utafanikiwa. Usitarajie Mungu apitie kwa njia nyingine. Mungu anatumia watu, anawavalisha ile shida ambayo uko nayo na anaenda kukukomboa kupitia kwa hao watu. Kwa hivyo tarajia Musa wako anakuja kukukomboa kwenye hiyo shida ulio nayo. Musa wako anakuja ili kukuokoa na kukufanikisha hiyo biashara yako, hiyo ndoa yako inahitaji Musa. Naona Musa Mungu anamtuma ili kuja kufanikisha katika jina la Yesu Kristo. Naachia Musa aende apate kukufanikisha. Ukaelewa kwamba Caleb na Joshua walikuwa na vipawa vikubwa sana vya upelelezi, lakini ukiangalia historia yao zilikuwa zimezibwa kwa sababu walikuwa katika utumwa. Kuna watu kwa sababu wako katika utumwa, zile vipawa zao, zile nyota zao haziwezi kaonekana tena. Naona Musa akitumwa kwa ajili yako ili kwenda kukukomboa. Naona Musa akitumwa ili kwenda kukomboa hiyo ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Utapata promotion katika hiyo kazi yako, kwa maana Musa atatumwa ili kukuinua juu kwa jina la Yesu Kristo, amen.